Kwanza kabisa nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwasalimia asubuhi njema, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi, nikitumai ya kwamba mu waheri wa afya, Mungu amewalinda kama vile ametulinda nasi pande hizi. Ni siku ingine njema ambaye Mungu ameweza kutuamsha na kutujalia kuweza kuwa na nafasi ingine ya kumshukuru. Leo tumeona ni vizuri tuweze kutoa video hii, ambaye video hii naomba kila mmoja ambaye ni mfuasi wa Kristo ambaye ameweza kujitoa kwa ajili ya kutetea ujumbe wa kweli, natumai ya kwamba ataweza kusikiliza kwa makini, maana kuna ujumbe wa kipekee ambao siku ya leo tunataka tuweze kuutoa. Na niko na hapa na ndugu yangu ambaye anaitwa Jeff Masawe. Jeff Masawe wengi wanamjua kwenye mtandao wa kijamii, na pia mimi nimemjulia huko huko kwenye mtandao wa kijamii, na nikaweza kufanya mikakati maalum na akaweza kuja. Kwa hivyo sasa hapa tuko kwenye ninakaa nyumbani, tuko na yeye hapa na amekaa hapa katika sehemu hizi za mji wa Nakuru, ingawa mishoni yake anaifanyia pale Moro, mahali ambapo tulihubiri na watu wengi wakaamini. Kwa hivyo wako chini ya mikono yake anawafundisha. Na tangu akuje Kenya ako na kama wiki mbili akiwa anafanya kazi hiyo nzuri ambayo ni ya kuwafundisha wale walioamini. Na ningetaka niweze kumkaribisha kwanza pia yeye mwenyewe ajiseme, ajieleze, alafu baadaye tutaweza kuelezea ni kitu gani tunataka tuweze kukisema siku ya leo. Karibu sana Jafari Masawe.
Asante sana Mwalimu Francis Ndasha. Kama mwalimu alivyosema, jina langu naitwa Jeff Masawe na wengi wananijua kwa njia ya mtandao wa kijamii, ni mhubiri wa Injili na pia hata katika mikutano ya live nafanya na watu wengi tunafahamiana katika habari ya Injili. Kwa hiyo sehemu yangu kubwa kando ya mambo mengine, mimi ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo ni mwalimu, huyu Mwalimu Ndacha ni rafiki yangu wa siku nyingi. Kama alivyosema hapa, niko kwake sasa hivi ni kwa ajili ya kazi ya Mungu peke yake, na hatujajuana kuanzia leo, miaka mingi sana. Na mwaka 2017 tulifanya naye kazi kubwa sana hapa Kenya, na hata sasa hivi anajiandaa, tunapanga mikakati ya kuja Tanzania kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu wa Bwana, Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo lakini kando ya kufanya kazi hizi tunazofanya za Injili, tumepata wito wa kipekee sana ambao tutaueleza mahali hapa tunaposafiri huku na huku katika habari njema, tunapofikia watu katika kujitoa kwetu, maana ni kazi binafsi, si ni kazi fulani ambayo tumeajiriwa na watu, la hasha. Ni sisi, ni wito ambao tunaofanya kama wahubiri wa Injili ya Yesu Kristo. Lakini tunapofanya kazi ya Mungu tunakutana na vitu vingi ambavyo vinatushawishi kuweza kuiweka katika misingi ambayo ni toshelevu. Kwa hiyo tutaibainisha mahali hapa na Ndasha atapitisha kidogo kitu, na mimi pia nitaongeza na mtakisikia, naamini mtabarikiwa pamoja nasi. Karibu mwalimu.
Asante sana mwalimu mwenzangu Jafari Masawe, Mungu akubariki pamoja na familia yako.
Amen.
Sio rahisi mtu kutoka Tanzania na kuje ubali huu wakati yako na familia na watoto, bali ni wito wa ajabu ambao Mungu amekuita naye na ukaweza kuitika, ndio maana umeweza kuja, ndio umeweza kuja na ukaweza kufika mahali ambapo ni hapa. Kwa hivyo naona kana kwamba kuna watu ambao wanasema sauti haijasikika. Sijui kama anasema ya kwamba niongeze sauti ama bado hatusikii. Kwa hivyo kama unatusikia vizuri bado utaweza kuelezea, maana tunataka ujumbe huu uweze kufikia kila mmoja tena kwa njia iliyo nzuri. Kwa hivyo tutaweza kuongeza sauti namna ambavyo inavyohitajika. Kwa hivyo kitu ya kwanza ningetaka niseme ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu ambao nimejitoa muhanga. Nimejitoa muhanga Mahali popote ambapo ninaweza kuhitajika kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kweli, mimi niko tayari kwenda kama ina uwezekano wa kufika pale. Kwa sasa niko na mikakati maalum na wachungaji ambao ni wa Kongo, lakini ni wachungaji wa Jumapili, wachungaji wa Kijumapili ambao wameweza kunipa mwaliko wa kuenda sehemu ya Kongo. Kwa hivyo nimeitika mwito ule, maana ni ujumbe wa Mungu ambao naitiwa ili niweze kupeleka katika sehemu hizo za Kongo. Ni kama vile Jafari Masawe pia naye alisikia wito na akaitika kutoka Tanzania kuja Kenya. Kwa hivyo wahubiri si wa kukaa mahali pamoja. Wahubiri ni wa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Lakini kuna kitu moja ambacho kimenihusunisha mimi mwenyewe moyoni, na kama ningekuwa na uwezo binafsi, nafikiri ya kwamba ningeweza kufanya jambo hilo mara moja, singeomba usaidizi kwa mtu. Lakini kwa sababu kanisa la Mungu linakusanyikwa ama linakusanyika watakatifu ambao hakuna mtu anayekuwa na kitu chake, bali wanakusanya vitu vyao kwa pamoja na kinakuwa kitu kimoja ambacho kitaweza kumuinua Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo lengo kubwa na ndiyo ajenda ambayo watu wa Mungu wanayo hapa duniani katika siku chache ambazo tutaweza kuishi. Nimekuwa tukiongea na Jafari Masawe kuhusu mkutano mmoja uliofanyika kwenye ukumbi pale mjini Dar es Salaam. Nafikiri ulikuwa pale mjini Dar es Salaam, na ninaufuatilia sana na nimeuona kwenye YouTube wakati watu waliweza kujadiliana na walimu wa Kiislamu kwenye ukumbi. Ameweza kunielezea kuhusu mtu mmoja aliyekuwa mwenyekiti pale, lakini nimehusunika sana wakati amenielezea ya kwamba ameaga dunia, yule aliyekuwa mwenyekiti katika pande ya Wakristo pale katika ule ukumbi ambao kuna mjadala ulikuwa unaendelea pale. Sasa kama yule ambaye alikuwa kwenye mjadala huo wakati huo, lakini kwa sasa hayupo. Kwa hivyo sisi sote tuna siku chache. Inawezekana leo nipo, lakini kesho sitapatikana. Naweza nikalala mauti kama vile huyo alivyolala mauti na wengine wamelala mauti. Kwa hivyo kitu ambacho tunaweza tukafanya ni wakati tunapoishi tuweze kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia nyuma. Wakati mwingi watu wanaanza wakiwa wamejitolea, lakini baadaye wanarudi nyuma. Sasa ninataka niseme jambo hili. Hapa ambavyo unaona ninakaa ni sehemu ambayo ni sehemu kubwa, na ningetaka mwetu aliye na kamera asungushe. Naomba usungushe hiyo kamera uweze kuonyesha namna ya mahali ambapo ninapokaa, namna panavyokaa, ili niweze kuelezea ni makusudi gani ambao nimeyapanga na tumeipanga, kwa sababu unazungusha tu, unazunguka wewe mwenyewe tu unazunguka.
Pita huku jiangazie tu huku.
Unaenda tu mwenyewe tu hivyo. Unazungusha huku, unaangalia huko nyuma huko. Unazunguka hivyo. Hapa ndipo sehemu ambayo ninapoishi. Hapa ndipo mahali ambapo ninapoishi. Hapa ndipo mahali ambapo ninapoishi. Na namna ambavyo ninavyoishi hapa, ninaishi nikijua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ninaona hapa mahali panaweza kutumika kwa ajili ya kufundisha ulimwengu. Ni mahali ambapo panaweza fundishia ulimwengu, na nitakwambia kwa njia gani. Kwanza kabisa tuko na vifaa ambavyo tulikuwa tumevinunua, ambavyo tulikuwa na lengo la kuwa na televisheni, na tukawa tumeanzisha televisheni ambayo televisheni ile ilikuwa ni televisheni ya mtandaoni, na vifaa vyote viko hapa kwenye nyumba, kwa sababu tulipoanza kwenda nje kwenye mikutano ya nje, hapa ndani kulikosa nani atakayebaki. Na kwa sababu wakati mwingi mtu ambaye atakayebaki anahitajika gharama zake, kwa hivyo ile gharama ikawa ya juu. Kwa hivyo tukabidi kuweka vyombo vya televisheni hapa ndani kwa nyumba, ziko hapa zote, ziko hapa kwa nyumba, vyote ziko hapa. Lakini wakati tunapotoka nje Tunaenda tunaweka mkutano kwa live kwa simu, tunatumia simu, tunakuwa live kama vile mmekuwa mkifuatilia. Sasa kitu ambacho tumeweza kuwasiliana na Jafari Masawe ama Jeff Masawe ni ya kwamba hapa kama tunaweza kutengeneza madarasa hapa, kama tunaweza kutengeneza nyumba kadhaa tuweze kuzitengeneza ambavyo tunaweza kupata walimu ambao Mungu mwenyewe amejichagulia, amewapea ujumbe wa kipekee.
Tupate walimu.
Wanaweza kufundisha watoto, wanaweza kufundisha watu wakubwa, na kama kuna watu ambao wanahitaji kujifundisha namna ya kuwafikia Waislamu na njia ya kuweza kujadiliana na wanaokataa ukweli wa Biblia, hapa itakuwa ni shule ambayo watu watakuwa wanakuja kwa ajili ya training. Watakuwa, yani tunasema kwamba hapa tuanzishe shule ya Biblia, shule ya Biblia tuanzishe hapa, ambayo itakuwa ni boarding, mahali watu wanakuja na vitu zao, wanakaa mpaka wakati ambapo watakapohitimu. Watakuwa wanachukua certificate zao ya kwamba wamehitimu, wamesoma, na certificate kubwa ni ile ambaye wamejua imani yao na wanaweza wakaielezea na wanaweza wakasimamisha ukweli bayana wakiwa wanatumia maandiko matakatifu ya Biblia.
Amen.
Sasa Jafari Masawe ako na walimu ambaye nafikiri ya kwamba atawataja kwa majina yao, maana anawajua na wengi wanawajua kule mtandaoni. Hawa walimu tunaweza kusema ya kwamba tunaweza kupanga katika sehemu hii ambayo unaweza kuona ni dogo ama ni kubwa kwa mujibu wa vile unavyoona, tuweze kuitumia vizuri ili watu wengi walio Kongo, wengine wako Burundi, wengine wako sehemu yoyote duniani, wanaweza kuja, pengine iwe watu wanasoma kama kwa miezi 6, wanatoka na wengine wanaingia, wengine wanahitimu wanatoka, wengine wanaingia. Kwa hivyo iweze kuwa ni shule ambayo itakuwa shule yenye kufundisha Biblia. Kwa hivyo Jafari Masawe, nafikiri jambo hili linaweza kuwa jambo nzuri litakaloweza kuwafundisha wengi na dunia itaweza kupata ujumbe wa kipekee ambao Mungu ametukabidhi.
Kweli kabisa.
Ningeomba uweze kuchukua mikrofoni pia, wewe unaweza ukasema unaonaje maoni yako na namna ambavyo tunaweza kuboreza ama kufanya jambo hili liweze kuwa la manufaa na faida kwa watu ili waweze kumuelewa Mungu.
Asante. Kama Mwalimu Ndacha alivyobainisha, Injili ni utume mpana sana. Yesu anasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili na mkawafundishe yote ambayo nimewaamuru kuwafundisha. Kwa hiyo huu ni wito ambao tumeupata kama wanafunzi wa Yesu. Mungu anakupa kipaji kwa ajili ya wengine. Mungu anakupa karama kwa ajili ya wengine. Na hizi kazi kwa kweli hauwezi kuzifanya peke yako. Ndacha amezifanya kwa peke yake kwa muda mrefu, lakini hawezi kusimama peke yake. Ndio maana nyuma yake kuna watu ambao wanajitoa kusapoti kazi hii. Lakini kazi inaposapotiwa isiwe tu ya kuruka tu huku na huku basi na kuacha wanafunzi pembeni. Hata mimi nimefundisha watu wengi Tanzania kwa njia ya mtandaoni, lakini pia wanakosa nafasi ya kukaa na kujifunza tena. Ndio maana tumekuja na Ndacha, tumekutana hapa Kenya na mpango wa kuja Tanzania. Tumepata mnjozi, tumepata maono ya kufanya kitu kwa pamoja. Tuwe tuna shule ya utume, shule ya kufundisha watu kupeleka ujumbe, shule ya kukua kiroho. Ndio maana tumechagua eneo hili ambayo tumeliona linafaa kwa kuanzia, ambayo ni nyumba ya Ndacha kwake. Mungu amemjalia amepata compound, na kama mlivyoona hiyo kamera imechukua picha katika maeneo ambayo inawezekana kabisa kuwa na majengo mazuri kama alivyosema, na kuwaweka wanafunzi kujifunza na walimu. Na walimu watatoka sehemu tofauti tofauti, na kwa neema ya Mungu tumeshawaandaa walimu wazuri, na mmoja wapo anaitwa RNJ Monyo. Ni mwalimu mzuri ambaye pia ataanza katika huu utume, na kwa kweli huu utume tumeshauanza katika namna moja au nyingine, lakini inafika mahali tunakosa nguvu. Ndio maana tunatafuta support ya watu ambao wataweza kutushika mkono kupeleka huu utume mbele. Kuna mambo mengi sana ambayo tutakuja kuyataja katika hii mikakati, lakini hii ni taarifa fupi kwa kile ambacho tunakifanya. Na bila shaka unajua kazi anayoifanya Mwalimu Ndacha ni kazi ya kipekee sana, ana utume mkubwa sana.
Nimekaa naye kwa muda mrefu sana, si kipindi hichi ambacho nimekuja Kenya, lakini nimegundua Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake na amekisimamia kwa uaminifu, na bila shaka kazi zake unaziona katika mtandao wa kijamii huko YouTube au Facebook. Huenda kuna vitu ambavyo huenda hauingilia naye kiimani, lakini bila shaka hata wewe mwenyewe ni shahidi kwa utume alionao ndani yake. Ni mbaraka mkubwa. Nimetembea naye huko Kenya, ni watu wengi wamebarikiwa kwa ajili yake. Kwa hiyo ana watu wengi sana Kenya ambao wanataka kujifunza. Ni kweli yapo makanisa ambao wanajifunza habari hizi, lakini hivi vitu Mungu ameviweka kwa watu. Si kile ambacho Mungu amekiweka kwa Ndacha mimi ninacho au wewe unacho, la hasha. Kuna kitu ambacho Ndacha Mungu ameweka kwa Ndacha, anataka watu sasa wakipate. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwangu, anataka watu wakipate, na kwako pia. Ndio maana tunatafuta sehemu sasa ambayo kama ndio ambayo tumekuonyesha msikilizaji, ili wale watu ambao wanamsikia Ndacha katika mtandao, wale ambao wanamsikia Ndacha katika mahubiri ya hadhara, au wanaonisikia mimi na kadhalika na walimu wengine, basi hao tuwaite wito wa kujifunza. Na huu ni wito kwanza ambao utakuwa ni free. Wanakuja kujifunza, si kujifunza kwa gharama, hapana. Wanakuja kujifunza free namna ya kupeleka injili, kupeleka utume wa Yesu Kristo ulimwenguni kote, namna ya ukuaji wa kiroho katika neno la Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tunajitolea, tunajitoa, ni kazi za wito, ni kweli. Tunajishika kwa namna moja au nyingine, lakini pia sasa tunahitaji support yako. Najua Mungu amekubariki na unatamani kupeleka injili ulimwenguni kote, lakini huna nafasi ya kuchukua hatua ya kusafiri kama ninavyosafiri mimi au Mwalimu Ndacha. Hauna hatua au nafasi ya kusimama katika mimbari au katika miaza la kupeleka huu ujumbe, lakini Mungu amekubariki kwa kipato. Kwa unaweza ukasupport. Sisi tunahitaji vifaa tu ambavyo tutakuja kuvitaja au mwalimu utavitaja?
Ninaweza kuzitaja, na wakati mwingi nafikiri ya kwamba pesa ama fedha, Biblia imeandika ya kwamba ni chanzo cha uovu. Na kama kuna kitu ambaye kimesababisha watu wengi wakosane na watu ni kuhusu kitu inaitwa fedha ama pesa. Na inawezekana pengine vile tumechukua video kama hii, kuna mtu anaweza akaweka wazo ya kwamba hawa watu wamekubaliana watafute pesa kwa njia hiyo. Nafikiri ya kwamba kama ni pesa, kutafuta pesa tuna njia ya kutafuta. Na mimi kwa muda huu sijaonekana mtandaoni, maana nimekuwa sokoni, nimekuwa biashara. Kwa hivyo nikisema ni kutafuta pesa, nina biashara yenye ninaweza nikatafuta. Lakini biashara yenye ninaweza kwenda kutafuta itanizuia kupeleka ujumbe. Kwa mfano, kwa hizo wiki mbili ambazo nimeenda sokoni sijaweza kuhubiri. Na wewe pia kuna mahali ambapo umedai ulikuwa uende kazi, lakini ukaona ile kazi itakuzuia kuhubiri. Kwa hivyo ndio Mungu ameweka mikakati maalum ya wahubiri, wanaweza pia hata wakapata pesa kwa mahubiri.
Naam.
Lakini kitu ambacho tunaweza kufanya, tunaweza kupanga mpangilio. Mimi natumai ya kwamba mtandaoni kuna watu wengi sana ambao wana heshima zao, wana masomo yao, wanaotusikiliza. Kwa hivyo tunaweza kutengeneza komiti ambaye itaweza kusimamia kama ni jengo tutakalolijenga, namna watakavyokuja kuhubiri, watakavyokuwa walimu hapa, namna watakavyokuwa wanakula na kulisha watu wao, watoto wao. Maana ni vigumu sana kumchukua mtu Tanzania ukamleta hapa na akose kujua namna atakavyoendelesha ya mambo yake.
Naam.
Ana familia. Kwa hivyo lazima awe na mikakati maalum ya kwamba anahitajika hiki na hiki na hiki kwa ajili ya kuendelesha huduma zake. Na mimi ninaona inawezekana kama watu wote watakubali, tuungane pamoja, tutengeneze komiti, alafu kutengenezwe kitu ambacho ni sehemu ya kuweka zile pesa, na zitakuwa zinatolewa katika sehemu zile kwa ajili ya kuwapea wale watu wanahudumu. Kwa mfano hapa ndani kuna vyombo ambavyo ni vya TV ya online. Inawezekana hata wanafunzi hao wakati wanapofundishwa bado wanaingia mpaka pale kwa online ile ya TV na wanafundisha pia wao. Kwa hivyo inaweza ikaendelea. Kwa hivyo kitu ambacho kinahitajika hapa, kitu ya kwanza ni kujenga sehemu yao ya kulala.
Maana mtu ametoka Tanzania anahitajika aje alale hapa. Tuko na chumba kidogo ambacho huwa kinaweza kushika watu kama watu kama wageni kama wangapi?
Wageni.
Wageni tuseme kama watano wakija hapa wanaweza wakalala. Maana ni chumba kidogo tu, lakini nimeweza kujaliwa kuweka vitanda kadhaa viko ndani, na watu walijitoa kwa ajili ya kufanya hiyo ambayo imefanyika hapo. Lakini kitu ambacho ningeweza kuwauliza wanaotoa, Mungu awabariki na wabarikie mifuko yenu na isipungukiwe. Lakini kitu ambacho ningeomba ni ya kwamba usije ukarudi nyumba wa utoaji wako. Bado tunahitaji msaada wenu. Ukiangalia hapa, hapa panaweza kuwa pengine na rumu kama ngapi Masawe? Kutoka pale juu mpaka hapa kushikanisha na hii nyumba hii.
Yaani tukijenga hapa rumu za uinjilisti hapa tunaweza tukapata watu wakalala watu zaidi ya hata 30 hapa.
Ehe. Karibu watu 30. Aha. Hapa ukiangalia pande hii nyumba yangu ambao ninakaa ni ile ya mwisho. Ile ya mwisho ndio ninayokaa. Hapa ilikuwa ni mahali ambayo ilikuwa ni parking ya gari. Hii ambayo unaona ya mabati, ambayo unaona tumeweka hii kila tandarua hii ilikuwa ni sehemu ambayo hii gari ilikuwa inaingia hapo ndani. Lakini kuna Sabbath school ama kuna wanafunzi wa Yesu ambao tulikuwa tumewahubiria hapo mbeleni na walikuwa wanaabudia kwenye hoteli. Walikuwa wanaabudia kwenye hoteli. Kwa hivyo tukaona badala waabudie kwenye hoteli, sehemu hii ambayo gari ilikuwa inalala tukaifanya kuwa kanisa ambalo linakusanyika hapo ndani. Kwa hivyo hapo ndani kanisa linakusanyika. Ukiangalia hapo ndani ni nyumba kubwa bado. Hapa tukiweza kutengeneza mahali pazuri tu, nyumba kama watu 30 watakuwa wanapata mahali ya kulala. Kwa hivyo tunahitajika kujenga hata kama ni nyumba bado ambaye si ya bei kali, lakini kulingana na uwezo ambao tutaweza kupata ndio tutatuambia tutajenga nyumba kiasi gani, ndugu yangu Masawe.
Naam.
Kwa hivyo hapa ningeomba tutaweza kutafuta komiti ya watu kama 10 ama watu 8 ama watu 5 watakaopatikana, watu ambao wana heshima zao, nikana kama wawili hivi ambao huwa wanakuja. Alafu tutengeneze mikakati maalum ya kuboresha, ya kuona ya kwamba shule hii imeweza kusimama, iwe ni shule ambaye itaweza kufundisha watu namna ya watakavyowaendea Waislamu, watu watakavyowafundisha watu wasije wakaingia kwenye dini badia, na namna ya kuweza kujifundisha imani ya kweli ya Biblia. Kwa hivyo nafikiri Masawe, hiyo ndio ninaona kwangu kama inawezekana ni kutafuta fundi, tujue ni kama pesa ngapi, alafu kutoka hapo tujue ni vitu ngapi za kulalia zitakazokuwa pale ndani, alafu baadaye tuweze kuhesabu tujue ni pesa ngapi. Na hatuwezi kutafuta pesa hizo peke yake, maana wale walimu watakaokuja wawe wanafundisha hapa ndani bado watakuwa wanahitajika mshahara. Kwa hivyo lazima kila mmoja atakayejitoa atakuwa anajua ya kwamba kila mwezi atakuwa anaweka pesa ngapi kwa account kwa ajili ya mambo haya.
Asante. Nafikiri msikilizaji umemsikiliza mwalimu vizuri, Mwalimu Ndacha. Ni kweli hii hatua tayari imeshaanza, ni hatua ambayo inaanza, lakini ipo kienyeji. Ni watu ambao wameshahubiriwa habari njema na tunawafundisha, lakini sasa tunataka tuifanye ile swala liwe endelevu na lisiwe tu Kenya, liwe paka Tanzania. Tanzania kuna watu wanajifunza na wanafundisha watu wengi sana. Sema sijaiweka bayana, ni kuna watu ambao ni kama wito tunajifunza nao habari njema za kupeleka wito huu wa Injili ulimwenguni kote. Ni kweli dunia ina changamoto nyingi, lakini Mungu ametupa kusudi. Mungu ametupa kusudi, na hilo kusudi ni moja tu, kumhubiri mwanaye, kumdhihirisha mwanaye Yesu Kristo ulimwenguni kote. Hilo ndio kusudi kubwa sana ambalo tumepewa. Ni kusudi la uzima wa milele. Ni kusudi la uzima wa milele. Ndio maana tunajitoa, tunaamini inawezekana. Kwa Mungu hakuna jambo lolote ambalo linashindikana. Hasa swala la Injili. Injili waga haishindikani. Toka nimeanza kuhubiri habari njema, hata kibinafsi tu, hakuna jambo ambalo limeshindikana. Na Injili kwa neema ya Mungu haiwezi kumtupa mtu mkono, kwa sababu ndani yake ina nguvu na ina uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo ili wazo ambalo tumegonganisha na Bwana Francis Ndacha, amebeba vitu vingi kichwani, na mimi nikajaribu kumshauri mambo mengi kulingana na mimi ambayo nayaona na ambayo nimeyabeba, kwamba tuifanye kazi. Na hapa Kenya tupo Naifanya nini? Tunaifanya kazi pamoja. Si kwamba ni mtu ambaye kama alivyosema anategemea hivi apate hela za mtandani waishi. Hapana, ni mtu ambaye anajitoa paka kwa pesa yake, lakini kwa mkakati tulionao tunahitaji msaada kutoka kwako, na ni msaada wa vitu, na kuna vitu ambavyo tayari vipo vya uinjilisti. Hata hii gari hapo unayoiona ni ya uinjilisti, ni ya uinjilisti ambayo inafanya kazi ya huduma ya uinjilisti. Mafuta inawekwa, watu inapakia vyombo, watu waenda kuhubiriwa habari njema. Kwa hiyo vifaa vya kuanzia kazi hii ipo, lakini wito mkubwa ni kuwa na shule ya utume. Wito mkubwa ni kuwa na shule ya utume, na shule ili iwe shule kunahitajika vitu kadha wa kadha, na maadamu si kwamba tutasubiri tuvipate vyote ndo tuanze kazi. Imeshafanyaje?
Imeshaanza.
Kazi imeshaanza, watu wanafundishwa, watu wanabarikiwa.
Mm.
Kama unavyoona mtandaoni, bila shaka unafundishika, bila shaka unabarikiwa.
Mm.
Na katika mafundisho ambayo anafundisha Mwalimu Ndacha, hasa haya ya kuendea upande wa pili wa Kiislamu, bila shaka wewe unachukua notes nyingi tu, unaenda kufundishia pia na wewe. Sasa chukua tu na vitu live sasa, vitabu viwepo, walimu wawepo, madarasa yawepo, watu wanajifunza kwa ajili ya nini?
Mm.
Ya kazi. Na hatuko hapa kuhold watu kuwe kanisa, hapana. Hii ni sehemu ya kufundisha tu, ni sehemu ya utume tu, si kanisa.
Mm.
Hatufungui kanisa kwamba Ndacha awe juu askofu na mimi niwe askofu tuchukue sadaka, tuchukue zaka.
Mm. Hapana. Hapana.
Hapana, ili si lengo. Hii ni lengo ambalo hata kama sisi hatupo liendelee kuwafanyaje, kuendelea kuwepo.
Endelea. Mm.
Kwa sisi hatuhitaji kuchukua sadaka ya mtu, kuhubiri tuchukue sadaka, sijui zaka, hapana. Tunahitaji tu support, ingawa pia ni sadaka, support ya kusimamisha utume huu.
Mm.
Kwa hiyo tunakushirikisha ushiriki mbaraka huu na utume huu.
Naam.
Unajua kuna Tanzania wenzangu wako Tanzania pia wanahitaji ni baraka hii.
Naam, naam.
Ni kweli tutaanzia hapa Kenya kwa neema ya Mungu, lakini si mwanzo, si mwisho, ni jambo endelevu, lazima lije.
Ehe.
Na tuna mkakati mkubwa hapo Dar es Salaam kufungua shule na vitu mbalimbali sana, na huo mkakati upo siku nyingi.
Naam, naam. Mm.
Leo tunataka tuuweke bayana ili uchukue hatua. Mwalimu Ndacha, umeanza muda mrefu hii nilivyokusikia.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni hatua sasa ambayo itakuwa bayana, itakuwa ni bayana na utume ambao utakuwa ni bayana kwa ajili kama tulivyokwisha kueleza. Na jambo lingine ni kwamba kando ya hilo ningeweka hili swala wazi. Tutakuja, Ndacha atakuja Tanzania kama nilivyokuja Kenya, tunafanya naye kazi ya utume hii. Atakuja Tanzania, Mungu akipenda, itakuwa Februari, mwezi wa pili. Tunataka afanye mkutano kidogo, afanye mkutano na upande wa Uislamu. Najua Watanzania wengi Ndacha wanamfuatilia sana katika mtandao na amekuwa mbaraka kwao, lakini hajawahi kuja Tanzania kufanya nini? Mkutano. Bila shaka anasema kweli.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nimeona kwamba nimlete ndugu yangu Tanzania akutane na walimu wa Kiislamu wote, kama ni kina Mazinge, kama ni kina Kinyagori, kama kina Shafii, wote walimu wote wa Kiislamu wanaojulikana, kama watakuwa wako tayari. Ndacha atakuja tufanye nao mjadala katika upande ule. Hilo ni swala tu nimeiba tu, nimenyofua tu siri ambayo tumejadili na Ndacha na tuko katika mkakati huo. Kwa hiyo pia tunahitaji kufanya tu mkutano wa kukodi na ukumbi, kila kitu. Huo ni mkutano ambao utakuwa ni umetangazwa vizuri, na kama unavyojua mikutano inataka nini? Pesa. Hilo swala nitaliandaa vizuri, alafu nitaliuza kwako ili tujue tunalifanyaje pamoja, ndugu msikilizaji. Kwa wale wote ambao wanamsupport Ndacha, nawauzia story hiyo ili tuweze kushikana mkono, Mwalimu Ndacha haje Tanzania afanye utume huu. Na hiyo ni kama tu nikasema kama kibwagizo ambacho atakuja nacho, lakini pointi kubwa ni kusimika pia utume huu wa shule, utume huu Tanzania. Kwa hiyo mhubiri anapokuja sehemu na asifanye kitu haipendezi. Kwa hiyo tunaandaa huo mkutano, atafundisha ili tuone yale ambayo Bwana ameweka ndani yake kwa namna ya pekee ya wazi. Na pia tutaweka hilo swala bayana la utume. Lakini kwa sasa tunaanza utume huu.
Na tumekwisha kuuanza kama unavyoona, na kuna watu tayari wapo ambao wametushika mkono, ambao wanashika mkono. Kuna watu wana kiu ya injili sana kushika mkono. Kwa hiyo kama alivyosema, tutaandaa mazingira yote na mahitaji yote ambayo yanahitajika kusimamisha hiyo shule. Naamini kwa jina la Yesu itasimama.
Itasimama.
Kwa hiyo tunaomba support yako ndogo ambayo tutaiweka mkakati hiyo na tutakubainishia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ndugu yangu. Mungu akuinue sana kwa vile ulivyojitoa katika kazi hii, na Mungu akubariki unapotoa muda wako kujifunza habari njema ya ufalme kupitia walimu kama hawa ambao wanajitoa kwa moyo wao wote. Kwa kumaliza hayo, labda nimrudishie mic aseme jambo la mwisho, alafu pia tuombe. Karibu.
Asante sana Mwalimu Jafari Masawe. Kuna jambo ambalo ninaona niliseme, na jambo hili ni jambo ambalo limekuwa ndani yangu kwa muda mrefu. Maana wakati ambapo ninapopata ndani ya inbox ya Facebook yangu, inbox ya WhatsApp yangu, ninapata watu wengi ambao wanasema ya kwamba niko tayari kuungana na wewe kwa ajili ya huduma. Niko tayari tuungane tufanye kazi. Kuongea ukweli ni vigumu mno. Pengine niseme ya kwamba nitaungana na watu 100 tuende tukahubiri mahali pamoja, haitawezekana. Lakini wakati ambapo kila mmoja ataweza kufundishika, alafu watu wagawane wawili wawili ama watatu watatu, alafu waende kila kona, nafikiri ya kwamba hii huduma ya utume itaweza kuenea, itaweza kuenea, maana itazaa matunda.
Amen.
Hapa Kenya tutakuwa wenye kuanza. Unaona itakuwaje wakati tutaona Tanzania pia nao kuna kikundi ambacho kiko na msimamo, kiko na mikakati maalum ya kuendelea na huduma hii katika Tanzania, Kongo, Burundi na mahali pengine popote ambapo patahitajika. Lakini tukianzia hapa, kama ni mtu ametoka Tanzania aje hapa kujifundisha, kama ni mtu ametoka Kongo akuje hapa ajifundishe, tuweze kuwa na nyumba yao ya kulala. Hatuwalipishi, hatuwalipishi. Hapa ni mahali ambapo itatolewa huduma bure. Wale ambao Mungu amewabariki na pesa, nafikiri ya kwamba pesa zenu zitakuwa zimepata kazi ya kufanya. Pesa zenu zitakuwa zimepata kazi ya kufanya yenye utakuwa unaona tunda yake. Maana hata pesa zenye Mungu amekubariki nazo ni vizuri kujua zinafanya kazi gani, kwa sababu wakati Mungu atakapoleta hukumu, hata mibaraka aliyokupa utaelezea ulitumia kwa namna gani. Kwa hivyo basi, watu wa Mungu, tutarudi kwenu baadaye, tutakuja kukaa tujue pengine tutapea jina gani, tutafute kitu ambaye inaitwa paybill number. Paybill number ni ya kuondoa pesa kutumwa kwa Ndasha,
Pay bill number.
ni ya kuondoa pesa isitumwe kwa Masawe, bali pesa iwe na sehemu yake ya kutumwa. Kwa hivyo wewe ukitaka kutuma pesa inayohusiana na huduma hii, usitumie Dasha na isionekane kana kwamba huduma hii ni ya Dasha. Hapana, kwanza hilo jina ningeomba hata lisiwe hapo, hata ya kwamba huduma ya Dasha. Hapana, iwe ni huduma inayoinua jina la Yesu, isiwe ni huduma inayoinua jina la Dasha. Kwa hivyo hiyo jina liondoke, Yesu ainuliwe. Alafu pesa zenye zitakuwa zinachangwa ziwe na sehemu ambaye zinaenda, alafu zitakuwa zinatolewa pale kwa mipango kwa ajili ya kufanya kazi husika.
Naam. Yaani fedha maana yake inakuwa katika security.
Inakuwa katika security, si ya kutumiwa kiholela holela. Ni pesa ambazo zinatumika vizuri, ambazo zinatumika kwa mpangilio wa kuendeleza huduma hiyo.
Amen.
Kwa hivyo tutaweka mikakati, tutaita watu ambayo pengine ni wazee fulani ambao huwa wanasupport injili hii, alafu tukae na wao hapa hapa na Masawe, alafu tuone tutafanya mikakati gani. Maana kuna wazee wamenisumbua sana, wananiambia Dasha, tunaomba ya kwamba ile TV iendelee, na mimi nawaambia TV hii na gharama zake ambazo zimenishinda, kwa sababu wakati mwingine napata ya kwamba hata mimi nimetumia mpaka nikabaki hata sina. Kwa hivyo nikaona afadhali hata naweka speaker naenda na ubiri tu na nunua bado alafu ninachukua live. Kwa hivyo ile kitu ambayo tutafanya, tutaweza kuboresha hilo jambo na litaweza kuwa jambo litakalo mtukuza Mungu, na wakati ambapo dunia itakapofika mwisho wake ama wakati Yesu atakaporudi, kuna kila mtu ataweza kupata mshahara kulingana na kazi yake aliyoifanya wakati alipokuwa hai.
Amen.
Mungu awabariki na kukabidhi mikrofoni ili uweze kuomba.
Asante mwalimu. Naona Nilikuwa nimekuambia uombe wewe, lakini tena umerudisha maiki kwangu. Huo ni mbaraka. Basi msikilizaji, kama tulivyokuambia, haya ndo hayo, na tutafikia hapa, na kwa sehemu tena tutakuletea huo mkakati ambao tunausuka sasa. Kwa nikukaribishe tuweze kuomba pamoja. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunajiweka kwako. Tumeeleza ile ndoto ambayo Bwana umeiweka ndani yetu kwa ajili ya utume wako, na swala lako hata siku moja la Injili haliwezi kushindwa. Na watu wako Bwana ambao Bwana tumewauzia sera yako takatifu ya Injili na wameisikia, na kuna watu ambao wameguswa ndani yao kuweza kusupport kazi hii hata bila kuwaza lolote lile. Mungu awabariki sana wanaposhikamana nasi katika hii neema. Hata wengine pia Bwana umewavuvia ushauri, si pesa tu. Kuna wengine huenda watatoa ushauri mkubwa kwa ajili ya kutimiza ndoto hii hata zaidi ya pesa. Mungu washikilie katika ufahamu huo, waweze kutupa ushauri katika maoni haya ya utume wako. Na wale ambao Bwana umewavuvia katika neema hii, Bwana, ambao wako tayari kuchangia, wabariki na wazidishe katika kile ambacho Bwana utaenda kukitoa katika swala hili. Asante maana umetubariki, umetuinua. Tunaomba yote haya katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina. Mungu awabariki, awabariki sana.
Amen.